Picha inaanza, naingia mahakamani asubuhi, viongozi wananiingiza mahakamani, kuna polisi wananizuia, usiingie, hamna kuingia wewe.
Yule jamaa nilikuwa nakwambia jana, nilikwambia Dula
Napitishwa wenyewe wananizuia, napitishwa wenyewe wananizuia. Kuna askari wa kike akaanza kunisukuma, kunipush. Nikamwambia sitaki unipush. Kwa nini unanipush? Ndio nishakusukuma. Nikamwambia okay, njoo tusukumane huko pembeni. Usinisukumie hapo, njoo tusukumane huko pembeni. Akaniacha nikapita. Tumeingia ndani tunakuta kuna watu wamekaa kwenye benchi. Sisi tumezuiliwa, lakini benchi la Chadema wamekaa watu ambao hatuwajui na sio mashabiki kwamba Tundu Lissu wala sio wana Chadema. Na wameingizwa mapema, wakati sisi tumecheleweshwa kuingizwa, tumeingizwa saa 3 sijui ile, wenyewe wameingizwa saa 12 wako pale. Wameingizwa mapema kabisa. Tunaambia nyewe na nani hawajibu. Tunauliza wafanyakazi wa mahakama hawajui wale ni wakina nani, hawatupi maelezo kwamba ni wakina nani, wanasema waacheni tu. Wamekalia benchi yetu. Kuna benchi ambayo tunaachaga polisi. Hilo lipo tu kwa ajili ya polisi, kuna za mwanasheria, kuna na sisi wanachama. Wamekalia wanachama, tunaambiwa waacheni tu. Kwa nini tuwaache? Ni wakina nani hao wasiojulikana au kina nani? Tunaomba watoke kwenye benchi letu. Ile ndugu oda ikatoka, sijui hiyo nakujua ilikotoka kwamba akamatwe Lulu, akamatwe Lucy, akamatwe Mwaipaya, walijua si Mwaipaya yupo, si na nani. Tuliorodheshwa watu watano tukamatwe leo. Mungu si Asumani, zikaanza kuvuja, tunatumia WhatsApp. Lulu na mfano leo mnakamatwa. Na kweli, yani sisi mpaka tumeondolewa na mmoja wa kiongozi pale. Sitaki nimtaje, tumebidi tuombe lift tumebidi tuombe tuondolewe na yule. Tulikuwa tunatakiwa tukamatwe leo. Na ijaanza leo. Juzi watu walikuja kuniulizia sehemu polisi, ikasadikika ni polisi walikuja. Lakini leo itakiwa tukamatwe. Na baada ya kuja kupost ile video watu ambao wanakatalia pale, kuna watu inbox wakasema mlikuwa mnawatoa hapo ni polisi, wakaanza kutuma picha zao ambazo saa nyingine wako hapo kazini kwao, tukatumia picha DM. Sasa hiyo achana nayo. Oda ilikuwa inataka itoke mimi nikamatwe leo. Sana sana mimi nimetumia meseji nyingi sana na watu. Lulu, unavotoka hapo usitoke mwenyewe, unavotoka hapo usitoke mwenyewe leo, sio salama kwako. Leo hivi na hivi. Kila mtu alikuwa na hofu na mimi leo. Yaani mpaka nimeondoka pale nasema alhamdulillah. Kwa hiyo jamani, kama mkiona tunakosa mnabidi mtume barua au mtume nini wito. Hamna anayeogopa kwenda polisi kwa sababu ni sehemu salama kwa raia. Kwa nini tuindane kwamba mkitoka hapa tukamatwe? Hapo hapo hakimu anatuchimba mkwala, wao mnao posti sijui vitu ambavyo tumesema msiposti vya humu ndani, wao sijui na nini mkifunguliwa kesi. Okay, tuachane na hakimu. Oda ilikuwa imetoka leo nikamatwe. Niende nikalale Central. Haya, bye bye, nipo safarini jamani, naenda huko mbali mkoani. Tutasubiria next case, tutarudi Dar es Salaam.